Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax na Hamisa Mobetto pamoja na Wabongo. Kuna mjadala hapa bwana umeletwa mezani na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether na wao pia kwa maoni yao wanaweza wakaweka comment hapo kwamba bwana, kutokana na huu mjadala wewe uko upande gani? Watu wanauliza hivi ni kweli Kevin Sowax atamuoa Hamisa Mobetto au anamchezea tu? Hivi ni kweli Kevin Sowax atamuoa Hamisa Mobetto? Watu walikuwa wanaulizana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax nani ambaye anampenda mwenzake? Naona kura zilienda sawa sawa. Wengine wanasema Hamisa Mobetto, wengine wanasema Kevin Sowax. Sasa kuna mjadala mwingine ukaja kwamba je, kwa kumwangalia Kevin Sowax, kwa kumwangalia tu Kevin Sowax ni atamuoa Hamisa Mobetto? So watu wanataka kujua hilo. Sasa huyu akaja akasema Tanzania tunaona ndoa ndo kila kitu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kikubwa ni kupata amani ya moyo. Huyu akaja akasema hilo ndilo muhimu mai wangu, amani ya moyo. Huyu akaja akasema kabisa, very very true, amani ya moyo ni ndo inamata kuliko hayo mengine. Kwa sababu kwamba na hao hao wanaweza kuwa chanzo cha mafarakano kwa udaku wao. Huyu akaja akasema kwamba huo ulimi unaonekana unaramba mpaka visigino, raha kwelikweli, Hamisa kama ni bwana kapata. Huyu akaja akasema wachawi mmeanza kuweka mikosi yenu kwa njia za Allah. Anasema kwamba kwa njia za Allah. Anasema kwamba Allah ni mweza wa kila jambo, ataolewa tu. Anasema kwamba anawaombea kwa Allah amuepushe na midomo ya watu wabaya na roho za chuki, ndoa tunayo. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema umeona wenye roho mbaya Yaani wameanza kutabiri, oh, hivi ni kweli ataolewa? Yanawahusu nini jamani? Huyu akaja akasema yani watu hawapendi kuona mwenzao amepata amani. Huyu akaja akasema kwamba na hata wakisema anadanga basi anadanga kiakili sana. Anasema kwamba hatembei na choka mbaya, yani ana akili kubwa sana, kama hatofikia kwenye ndoa ila akashapata kila kitu. Wajinga wanadhani ndoa ndo kila kitu, lakini kumbe ndoa ni kama kujiingiza kifungoni tu. Acha enjoy bwana, kozi wanaume wenyewe wanatokaga nao, anaotokaga nao huyu dada sio mchezo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba hata kama Hamisa Mobetto asipoolewa lakini atakuwa ameshapata kila kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake. Kwa sababu ana date na mwanaume ambaye si mchezo, maokoto yapo. Kwa sababu kwamba ndoa huku mijitu inakesha kwenye mishisha kama gari moshi, wewe nawe mnara kumbe sio maana gani? Yakaja akasema kwamba maisha marahisi hasa ukiyajulia. Mwingine pia akaja akasema halafu wewe sijui unawashoga nini aisee sijui. Anakuonaga tu na post hivi vitu bila majungu huwezi kuishi. Yakaja akasema kwamba bora visiwe na muda yakabaki salama bila kutapeliwa. Hawa hawaaminiki hawa, hata akiwa nacho kile kidogo chao, kwamba hata ukiwa nacho hicho kidogo wao wanakitaka wachukue, hawanaga huruma. Yakaja akasema kwamba nauliza tena, kwani yule bonge mwenye mandevu tajiri Marekani aliishiaga wapi? Mwingine pia akaja akasema kwamba mnawahisha mambo na hawa waandishi wenu jamani. Ndoa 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 ndoa. Haya jamani, asipoolewa mtaolewa ninyi, maana tushawasogezea Tanzania. Anasema kwamba wazamani wote tumeshawaachia, chukueni, huku aliko ni sehemu salama, wakati anatukanwa na hao vijeba wenu mlikuwa mkishangilia. Sasa imekuwaje mnaanza kuulizia ndoa? Huyu akaja akasema hakuna mtu mwenye chuki kama Mtanzania jamani. Yaani siku zote anapoona zuri kwa binadamu mwenzie anaomba mabaya mkute, hata kama hapati faida yoyote. E Mungu, ndo maana ulitoa kwa mipaka, wachawi ni wengi mno. Huyu akaja akasema kwa nini unamsemea mwenzako vibaya? Ndio uchawi huo wa Tanzania bwana, roho mbaya tu, mbavu kabisa, ndio maana mnakufa maskini. Huyu akaja akasema mwacheni enjoy.
Ex wake walimficha ficha sana, sijui walimuonaje. Wanasema kwamba Hamisa mwacheni enjoy jamani, ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ma ex wake walimficha ficha, sijui walimuonaje. Sasa hivi wanadhani wanamtamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba utawaachanisha wewe, kwa sababu kwamba bwana, mbona Rick Ross kapungua ghafla tu, da kweli kupenda ni noma. Watu wanasema eti Rick Ross amekonda jamani. Yakaja akasema kwamba tunamuombea jamani aweze kuolewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwacheni enjoy jamani. Maex wake walimficha ficha, okay. Mwingine pia akaja akasema ndoa mchezo na achezewe, akidoda kwamba akidoda atachukuliwa na mwingine, maisha yaendelee. Yakaja akasema okay, anasema kwamba peleka wivu wako ajabu huko. Yakaja akasema kuna watu watakufa kwa kufuatilia maisha ya watu. Yakaja akasema mbona huna amani Hamisa akifurahi wewe? Ndoa sio muhimu, akifurahi inatosha. Ndoa sio muhimu, akifurahi inatosha. Kwa sababu kwamba mbona inakuuma sana, kikubwa amani ya moyo. Yakaja akasema kwamba shida WABONGO wivu sana. Hapo natamani ungekuwa ni wewe, kiroho chako kinakupwerepweta. Kwa sababu kwamba jamani hizi chuki zenu zipoje? Maana hawa wanaume mashallah, anasema kwamba na mubadilisha kama wanabadilisha kama nguo. Okay. Yakaja akasema kwamba Mungu amlinde huyu dada afunge ndoa. Kwa sababu kwamba aliyepewa tuzo kwa ajili ya ndoa yuko wapi? Acha watu waishi maisha yao. Makasiriko ya nini jamani? So watu hapa wanaona ndoa sio kila kitu katika maisha. Lakini cha msingi ni kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha, kuishi kwa upendo, ndio hicho kinachohitajika.